Sasa nimeletewa katoto na nikaambiwa na mwenye shule na haka kasiwahi fukuzwa kwa sababu ya fees. Huyu mtoto aso katoto kanakuja, unajua kakiandaliwa na shushu ona gatithambirio maguru ndoro ya ira ĩrĩ o makinya kiongo curu ũrĩ oho. Sasa kazi yangu ni kupanguza suruali, nguo mpaka nikaambia Mungu niĩ Ngai ũngĩndathima huyu mtoto nitanunulia uniform. Nilikuwa ninafunga every Thursday, ninaomba sana, nikiomba nakumbuka huyu mtoto. Nilikuwa Gresta Mwange, najua. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja ile kupenda kwa roho na sina uwezo. Amen. Mimi mtoto natoka nje break, kurudi sioni mtoto, na haka katoto ni katoto special. Natoka nje kutafuta, ninaitana, naenda shule ile kubwa kuita every class kama wameona mtoto wangu hapo, hapatikani. Narudi kuuliza top class, wapi mtoto huyu? Katoto kana shauti kakiwa baby class kuro kwa room yangu, hey, niko hapa. Hey, mimi nakimbia na katoto kako na full uniform mpya. Kinya angĩkoria, si ulikuja na nguo zingine, nani amekuvalisha hii? Nikapeleka room kando, nikaongelesha na Kikuyu, kakaniambia ni anti mwingine amenivalisha, na zingine alikuweka wapi? Iko hapa kwa bagi. Kuangalia ziko, lakini huyu anti simjui. Ndacokire karumu ndahoyagira o hau kuria makomaga nikuo ndahoyagira. Nikaambia Mungu ni asanti, umesikia maombi yangu, uliona mimi sina pesa ya kufanya hii, ukatuma malaika. Mimi nasema ni asanti. Kumbe Mungu anashughulikaga. Joshua alisema ako na matiti, lakini maziwa Mungu alijua mahali itatoka. Kumbe ukitamuka Mungu anasikia. Aragia maundu mega ma ciana ciaku wone makigaruruka. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtoto amemaliza form 4. Alisomea hapa Gobet. Gobet Girls. Haleluya. Ni kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Sasa mtoto kama huyo, hiyo familia yao ni child headed na wamesurvive vizuri. Haleluya. Kwa hivyo hata kama wazazi wamekufa na uko na uwezo wa kuelewa mambo, wacha kuhangaika na kutangatanga. Wewe chukua kazi na majukumu na weka Mungu hapo, mtaenda mbali. Sema amen. Kuna familia zingine ambazo mzee ako na bibi wangapi? Na si wa kwanza. Haleluya. Si Solomon mtu wa Biblia na alikuwa na maelfu ya wanawake. Mwathani arogocwo. Si hata Abraham alikuwa na bibi wawili. Mmoja alipewa na bibi yake, mwingine alijitafutia. Kwa hivyo na mutumia no kurehe mutumia ũngĩ, muthuri no areherwo mutumia ũngĩ nĩ muthuri wake, nĩ mutumia wake, na muthuri no ecarĩrio nake. Haleluya. Sasa kama umeolewa namna hiyo, na Bible inatuambia hapa sisi, mtu ambaye ameoa ako na bibi zaidi ya mmoja asipatiwe kazi hapa ya kuhubiri. Amen. Kwa hivyo kama wewe unajua uko na bibi wawili, unajua unaweza kuwa na bibi wawili lakini hutawahi tambua mmoja. Mmoja ndiye anajulika. Nyinyi mnajua kama makini, lakini mimi kwa roho yangu najua kuna mwingi. Bible inaambia pia nikiwa na hiyo nafsi hiyo nisihubiri. Ukiitwa siku moja na mama Shiru upewe madhabahu hapa, na unajua tayari uko na bibi mwingine, wacha yule tu ako nyumbani, wewe kwa roho yako unajua kuna mwingine, sema hao thengi ũyũ nĩ ndahunjia hĩndĩ ĩngĩ, he wĩra wa kũhata kĩoro, hiyo imetosha na utaenda mbinguni. Praise God. Baada ya kukuja hapa mpiganage na Mungu, hakuna haja. Bible inasema kama ni hivyo basi tosheka na hao wake wawili na ndukana mate. Mwathani arogocwo. Na wazee wa zamani walifanya vizuri. Hata mimi najua Mary wamefanya hivyo. Mtu kama ako na bibi wanne watano, anawatafutia shamba, anajengea yule na yule anamjengea, yule anamjengea na anakaa vizuri. Haleluya. Mimi kuna guka wa pande ingine alikuwa na bibi wawili, hata guka wa mama yangu alikuwa na wake wawili. My father guka wa ambaye amezaa baba yangu alikuwa na wanane. Praise God. Si munaona nimetoka family ya polygamous. Sasa si munaona vile ile vita mimi napigana naye. Kama ninakaa regerege nitaleta 15. Leta hawa wanane na wale wa upande hii wawili si ni 10. Mnaonaje hapo? Si nimefutwa kazi ya kuhubiri. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ninapigana ile vita tunaambiwa pigana vita ya imani. Praise God. Mwathani arogocwo. Sasa kama hiyo familia iko namna hiyo, ukiangalia sasa kama kwetu nikiangalia hivi nitaona Unaweza pata watoto wa huko hawatoshekagi na bibi mmoja, na kama hana hela kwa mfuko na hana mashamba ya kuwapatia, atafanya nini? Akandika ũmwe kũrĩa wa iria kona ĩno ũngĩ ĩno ũngĩ Nairobi, no gũtirĩ ona ũmwe ateithagia wega. Hizo nyumba zote ni kili, siwache kulilisha wengine, ulilishe mmoja. Praise God. Na utosheke na mo. Ukiona familia yenu ni namna hiyo, kuna vita na kuna kazi ya kufanyia hiyo familia. Ilete hapa kwa Yesu, hiyo roho muondolewe. Amen. Kuna kukata hiyo roho ya polygamous. Uga amen. Mwathani arogocwo. Sababu kuna watu wamepitia magumu. Kama nyumba yenu alikuwa na wake wawili, ũiguaga niĩ ciana ciakwa ndingĩenda hiki arĩ mũtumia wa gaka. Hizo familia za polygamous, utaona wasichana ni warembo, ni warembo, hata wamesoma, lakini anaoleagwa akiwa bibi namba. Ukiangalia mama yake alikuwa bibi namba, shosho alikuwa bibi namba. Hiyo familia polygamous inastahili ikuje ijipeane kwa Yesu, aanzie mwanzo mpya, hiyo foundation ifunjwe. Praise God. Hata mama akiangalia uone mtoto wangu wa kwanza ni wa mzee fulani, mwingine wa pili ni wa mzee fulani, watatu ni wa mzee fulani. Na wewe hungetaka hiyo roho ikamate watoto wako, dawa ni hapa, waletwe kwa Yesu, wafanyike watoto wa mbinguni, waachanishwe. Uga amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna problems zinakamata familia na haha munyitega muno na thina ũmwe ũrathĩnia family ni poverty, umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Sababu familia zingetaka kujenga nyumba mzuri, zipate ng'ombe wazuri, mlime shamba ambayo iko na maji, hata mnunue gari, msomeshe watoto wenu private, mahitaji ni mengi, lakini nguvu haku. Poverty. Poverty ikiingia kwa nyumba, watoto wanasoma, lakini mlango wa kuajiriwa hakuna, imefungwa. Munaona familia mnasukumana, lakini madeni too much. Familia mnasonga, unaona kazi huwa ninafanya no data mbeca nigeragira haha, pesa ni mingi, lakini returns siwezi sema pesa huenda wapi. Pesa ndio ninapata, mshahara napata vizuri, lakini mahali zinaenda hakuna. Poverty inalalisha familia chini. Praise God. Bible inasema Jesu ambirwo mũtharaba-inĩ agĩthĩnio nĩgetha tũtonge. Solution ni kukimbilia Yesu ndani ya familia. Na hizi gatherings wa familia zinafanya, kama inaweza vizuri, familia ikuje pamoja, lakini isikuje kuleta pombe na gũthĩnja ndũrũme mũitaga thakame kũu. Mucemanie, mkutane kwa ajili ya kumuita Yesu aingie ndani ya familia, abebe poverty auachie utajiri. Hiyo ni baraka kamili. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Kitu ile ingine inafanya familia siwe na shida na machozi ni kukosa mahali pa kusettle. Si mnajua hapa Afrika tunaamini mashamba sana, eh? Sasa uangalie uone wewe ulioleka nyumba ya kukomboa, wahikire ni mwanake kanyumba akomborete, ukapata watoto hapo hapo hapo. Mtoto wako wa kwanza ametoka kwa hiyo nyumba yenu aliyokomboreke. Si mnaona hapa ni shida kubwa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa inataka family yote, kama mna maono ya kupata mali yenu na shamba yenu, mkimbie kwa Yesu, mumwambie mugunda witũ Ngai tunengere. Mwathani arogocwo. Na angĩkorwo wĩ nyũmba ya gũkombora, ni heri kuanza maombi mapema. Wĩre Ngai, Mungu, watoto wangu nilizalia kwa hii nyumba, ndakuhoya ndũkareke ciakwa ikahikĩra nyũmba ta ĩno Ngai, ũkareke makagĩa na kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni maombi tunataka kufanya. Ile vita wazazi wako walishindwa isikushinde wewe. Angĩkorwo aciari aku maninwo nĩ bangi, makĩninwo nĩ njohi, hoya na wotorie njohi na bangi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wazazi walishindwa na vita ya umaskini, omba sana na wewe ushinde umaskini. Praise God. Leo hii kuna bishop mmoja ametumia nyumba ambayo anajenga nyumba kubwa sana. Hiyo nyumba ni ya mawe kubwa sana, lakini walikuwa maskini, wamelaliwa na umaskini na wajua sana. Lakini kumbe kwa sababu ya kupigana na kulitetea injili ya Yesu, mtoto wake moja akasoma, na mimi ndiye nilikuwa Anaitwa nani? MC wa harambee yake. Na nilikuwa nimebeba 500. Nikafuja tukumi kumi tukuburi kuburi ni undu wa ukiongerera andu we. Ndikoneke MC muhuthu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo kijana akaenda Nairobi University, akasoma, akapita na first class honors. Hizi sio mchezo. Mtoto huyo alifanya civil engineering. Saa hii ndiye amesimamia Mount Kenya Region kwa National Construction Authority. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anajengea baba yake nani? Nyumba ya mawe. Mwathani arogocwo. Kwa nini? Ni kwa sababu ile vita wazazi iliwalalia, kuna maombi imefanywa watoto wasizaliwe na hiyo. Niwe ni wega urorage uangalie. Kila kama ni mtoto angalia vile vita imelalia wazazi wangu. Kama uko ni mzazi angalia zile vita zimekushinda. Wone ni kĩ kĩana kũhota mũno. Wone nĩ kĩ kĩhotete nyũmba yanyu. Wĩre Ngai gĩkĩ ndũkareke kĩhote ciana ciakwa. Ndũkareke kĩhote tũrĩa tũrĩ kũrĩa mbere. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Si wazazi wengi wetu walitusomesha na kibarua na kapanga kwenda kibarua. Mwathani arogocwo. Sasa itakuwaje alifanya hiyo anisomeshe na mimi nachukua ile kapanga tu. Mami, waigire kukaroshiri haha. Na mimi nafanya hiyo nisomeshe watoto. Ni heri kumwambia Mungu thĩna ũyũ Ngai ndũkareke ũnyite nyũmba ĩrĩkũ. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe ulilelewa na maziwa ya kununua, siombe Mungu watoto wako wakamwage kwao. Kama ulilea watoto na Cerelac ya kukopa kwa duka, siombe Mungu wanunuage chakula. Mbona hata inywe? Kama wakati ulikuwa unaenda kutembea kama bibi yangu, ulikuwa naomba nguo kwa mama Jerry, mutumia akwa wega nguo cia gũthiĩ gũcera kwa nyina Njeri wa California. Mwathani arogocwo. Agathiĩ gũcera na kĩ? Itukihoe Ngai ciaku makagũra ciao, matikanaho. Nĩ mũranyita? Mwathani arogocwo. Hizo ni vita ambazo tunastahili kupigana nazo. Uangalie kama kwenu ni wewe tu umeokoka, wengine wote wa kirafu, wengine wote ukahaba, wewe tu ndiye taa ya nuru, ndiye taa ambayo inamulika kwenu. Uambie Mungu, mani ndakuhoya Ngai nyumba yakwa ukahonokea twana tuo. Na kama wewe ndio umeokoka tu kwenu, ujue mbinguni utaulizwa kwa nyinyi othe rĩ, nũ wamenyete niwe wandwari nĩ wanyitire ũgeni kwanyu. Sababu kama mtu ajui rafiki Mungu, nani kuna mtu ataleta Mungu kwenu? Wewe ambao unajuana na Mungu, wewe ndio wa kumkaribisha kwenu. Upeleke Mungu kwenu, si watu wanataka marafiki kwao. Na una introduce kwa familia, this is my friend. Kwa hivyo peleka Mungu kwenu na uambie nimewaletea rafiki ambaye hamuoni anaitwa Yesu, na ubebe mchungaji. Na to nginya ũngĩre mũtungatĩri oro wothe mumanĩrĩtie ngoro amevaa. Praise God. Mwathani arogocwo. Bible inasema shida ingine ambayo tunapitia ni kukosa kubarikiwa kihiko. Munaenda munapatana huko wamburia twakuhika magathi gucemania ukona o kuria bagiria. Magathi miaka 5 magoka ha. Pastor tuhoere. Before muoane, involve your parents. Nĩmũraigua airĩtu arĩa marĩ gũkũ na Victor. Mwathani arogocwo. Mtu akisikia ataoa na kama ataolewa, mtu wa kwanza kupewa ripoti ni mama na baba kama wako hapo. Naye wareherwo ripoti tiga kuga hera ngoma ĩno nĩguo icio gwĩcio hawa kuiga kana ni ukambia irumi. Sikiliza hiyo mambo, kuna kitu unaambiwa na hiyo ni heshima kubwa. Praise God. Sababu kama hata kwambia ni ukoimĩrĩrwo hau na ciana cigana ukoiga atĩa na gũtigacokagio ndagaciarwo hĩndĩ ĩngĩ. Si unaona hapo lazima uwe mwaminifu vizuri. Na nyinyi tutii wazazi wetu. Tukitii wazazi tunaanza baraka hapo. Kizungu kinasema charity begins at number 2, kujeni kanisani. Pastor akauliza, nimwirite aciari mena erĩ, nĩmamũrathimĩte ĩ, niitishe baraka. Nikiitisha hiyo baraka kuna mahali inaenda. Lakini kama nabariki kitu kimelaaniwa na wazazi, kuna kitu nafanya. Natupa tu gumi kwa hewa. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũraigua mũrathimwo ihiko cianyu. Kuna wengine hawajawahi, mtu amepata watoto 10 na nginya mwati na harika hujawahi toa. Wamere mnatoaga nini? Kitu ya kwanza, kuna kuracha ama hakuna?
Iko.
Iko. Ni nini ya kwanza inatolewa? Mwate na harika? Inatolewa hivyo.
Hey, basi tukiona George Mechevo hapa na watoto wamekuwa saizi hii na hajapeleka mwate na harika, hey, there's a problem. Ninaweza nena baraka, nena baraka nyingi, lakini hakuna mahali naye. Mwathani arogocwo. Kama mzazi hajabariki mtoto na Mungu anasema ũrĩa ũgũtagũteithia na nyina arokua, na mimi nabariki hii idumu. Sasa mimi na Mungu nani mkubwa? Si Mungu ndiye atatimiza. Kwa hivyo kuna watu wanaenda sana, unaona mundu kama taitha wa vita mbwinde imiririe kiongo no ndarathiĩ kũhũra riboti na nĩ arenda kũrĩa rũracio. Wasichana wako wanaolewa, lakini yeye hajawa. Sasa anakula, the following day tunamzika. Ama unasikia tu ile watoto wa kule una, hii mambo inashika inakujaga hivi, mwenye makosa ndiye anaadhibiwa. Unaona yule mtoto wako aidha anazaa katoto kalemavu, unaletewa wapi? Na yeye anafukuzwa na bibi yake ama na bwana yake, wanakuja wapi? Na huna uwezo wa kuwafidi. Wakikaakaa maybe wanakufa. Ukitoka nje unaona kaburi tano, na uwezo wa kuzaa wengine hau. Ni sababu gani? Mwati na harika hiyo hata ipiti ngiri 10, ngiri tano tano imekwisha. Praise God. Nao wazazi ambao mko hapa, mungetaka kurahisisha hii mambo ya dowry, andu maikare thĩ magarure mĩario ĩrĩa yaririo marehe maũndũ maho, sababu kinitisha ndegwa 10 na mbuzi 500 nitatoa wapi? Kwĩ mwanake goka kũracia marĩanagĩra mahuti-inĩ. Rĩu irathimo itũraga gũkũ rĩera-inĩ no itirĩ handũ ingĩgwa irathime mwana. Hũthiai maũndũ a Kristiano. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ng'ombe 100, semeni 5,000 nĩ irũgamĩire ng'ombe ciana icio cio, sababu kile unasema hiyo ndio tosha, ndio final. Praise God. Muende muongelelee na familia kwanza, mkijua yenu inasumbuliwa sana na ruracio. Kama kwetu wito ni kũũru makĩria, sababu mama yangu vile amerashirio, kuna siku amezaa mtoto na baba rutĩte ngoima ithano, ndegwa rutĩte 10 na kĩndũ, yani alikuwa ametoa mali nyingi sana, alikuwa na mali, lakini kuna kabusi moja hakuwa ametoa. Mtoto akazaliwa, mtoto anajaribu kunyonya, matiti inaonekana ya mama imefura maziwa, lakini hata tone haitoki. Nginyagia hĩndĩ ĩyo tũgũtia kĩrĩa pastor rĩ metaga mũndũ mũgo aragũrwo oigire kwĩ mbũri ĩtarute, ilibidi wachukue mbuzi yule mtu ambaye ameneniwa huyo wakampelekea. Ndakwĩra amenyita ũguo ũtukũ iria rĩgĩitĩka. Asubuhi yake wakachukua wakaipeleka mpaka kwa shosho. Praise God. Mnaonaje hiyo mambo? Rĩu takiarie mĩgambo ta ĩyo ĩ na ndirĩ na mbũri ya kũruta. Ĩ ciana ciakwa itigũgĩkua. Rĩu pastor oka haha kũhoya atĩ aguũrĩrio na niĩ ndiraguũrĩrio, mũgagĩthiĩ kwa mũnabii akĩmwĩra nĩ ng'ani ũrakĩmũroga, mũkaruta ngũkũ kũu na ng'ombe, gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere, ngoma igakoma igacoka igokĩra. Tafadhali hiyo mambo ishughulikiwe vizuri. Amen. Na kila mtu akiingia kwa familia hivi, kwanza tafuta mwĩkaga atĩa kũu nigetha mumenye wega kĩrĩa ũreingĩria thĩinĩ wa ĩĩ, tondũ keragwo gakĩoha. Bwana Yesu asifiwe. Ile family, ile shida ingine inaingia katika family ni division. Kuri andu makoretwo family zinakuwa na shida mingi sana sababu hakuna umoja ndani ya familia. Mzee ako hapa haongeagi na bibi, lakini kanisani haleluya, haleluya. Oh, guko guko na muthea ukoiga haleluya. Pastor akifanya makosa aseme shikana mikono tuombe. Unasonga kutoka kando ya mzee unaingia kwa mtu mwingine. Afadhali mshikana mtu mwingine, msishikane na mbibi ama bwana yako. Kwa sababu gani? Nyũmba-inĩ tikwe no kanitha-inĩ clean face. Kai ndĩmwĩre, nyumba ambayo haina umoja nĩ gũthira ĩthiraga, na hivyo ndivyo Bible inasema. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo shida inastahili kushughuliki. Family ndio blessings. Siku ile mimi sitaelewana na bibi yangu hapa, nikikuja hapa ninene hiyo na nikuje niwahubirie, nifanye makosa niwekee mikono, mtaenda kupigana nyumbani nyinyi, sababu hiyo roho itatoka imfuata nani?
Lazima niwe very disciplined, ile naongea na vile nafanya kwa nyumba, nisije hapa nikaribu jamii hizo ama watoto wale hapa niko nao. Praise God. Na ndiposa tunaangalia sana, kila kiongozi katika kanisa lazima awe amejihisi vizuri, sababu kuna roho inaweza toka ndani yake iingie watu. Praise God. Na ikiingia watu na ni roho mbaya. Hai, Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũnogire mũno. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ, hiyo shida ingine ni mahali watu walipatana kuoleka. Siku hizi kuna shida, kuna watu wanapatana kwa Facebook, si ni kweli? Na unajua kwa Facebook mtu anaweza weka picha ya mtu mwingine na sio ya sasa. Mumeendelea, mumeingiana kabisa, mumefanya urafiki. Siku ile mtu anatokea hivi, unaangalia ni huyu niliona ama si yeye. Ukitaka kutoroka anakupatia mikakati mikali mikali. Kaigo tũgũthiĩ nako. Mũthuri wa Facebook, mũthuri wa WhatsApp, mũthuri wa Telegram. Watoto wetu, si Mungu awasaidie sana. Msifanye urafiki kwa face. He, he. Msifanye hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameingia kwa shimo kwa Facebook. Watu wameingia kwa shimo kwa WhatsApp. Mwathani arogocwo. Wengine wetu hapa, kuna wengine tulipatana kwa kazi, wengine tulipatana kwa kilabu. Kuna shida moja ilikuwa kwa shule. Shule imekuja na visiting, sikumbuki ni wiki ngapi zimepita, kulikuwa na hiyo kesi. Visiting, watoto wanavisitiwa, alafu mzazi anawacha wine, anaachia mtoto. Mtoto amekunywa, ameleva. Akileva prefects wanasitaki mtoto. Mtoto ana shida gani kwa hapa? Mtoto kuangaliwa na kufanya frisking, kunapatikana wine imefichwa kwa box. Anaulizwa umetoa wapi pombe? Anasema ni baba yangu alinilete. He, wazazi wakaitwa. Walipokuja akasema hakuna shida, hii ndio tunakunywaga after dinner. Si tukikula tunakunywaga wine. Kuna shida gani? Hey, sasa mwalimu anashindwa ataingilia wapi? Mtoto na mzazi wako kitumo? Mnaonaje? Sababu yeye na bibi yake waliona kwa kila na ile business wako naye ni ya kwendia wine and spirit. Mwarakĩria kĩndũ mũtarahutia. Na watoto ndio hiyo. Sasa hapo mnaona kama ni blessings zitakuja ama laana ndizo zinaingia. Watu waangalie mahali walioana. Kama mliona kwa background baya, kujeni itakaswe kwa kanisa. Na kama kuna biashara inafanywa baya, fungeni hiyo biashara, ambieni Mungu tupatie another business to do. Kuna mama mmoja alikuwa anauza kirafu Nairobi. Ameniambia kimemchosha sababu amesukumana na bibi za wenyewe, sababu ya wazee ambao wanaingia pale. Hasa akaniambia niombee niachane hii kazi, nikamwambia tutaomba ufunge na uache hiyo kazi. Saa hii anafanya kazi mzuri mpaka uso wake umenyoroka vizuri na amani imerudi. Sema amen. Kwina mawĩra ũngĩnyitana ni mararehe mbeca nyingĩ, lakini hiyo pesa yote hakuna amani, ni vita kila wakati. Funga, ukuje kwa kanisa, ambie Mungu, give me a new direction, na utapewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kuna shida ingine inapitia katika familia, kukosa baraka ambazo zimenenwa. Haleluya. Aciari inyuothe mũrĩ gũkũ, tafadhali juaga wewe kuna baraka umebeba, si ya mfuko, ya mdomo, ya mdomo nyina mbui. Mwathani arogocwo. Wakati mzee hayuko hapa karibu, ujue wewe baraka za Wambui na katoto kengine karafiki kangu hapa ni wewe umebeba. Unaweza kosa pesa ya kuwapatia kwa mfuko, lakini hapa kuna utajiri kuliko pesa na mamilioni ya pesa. Ambiaga watoto maneno mzuri. Na ukiona familia yako imeharibika sana, tafuteni mzazi wenu, ana baraka zake. Praise God. Jakubu na Isaka anasema nini? Esau, kimbia uniwindie mawindo, uniletee ile nyama napenda kukula, nikule nikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kama mzazi wenu ako uhai na umehangaika hapa Kieni sana, kila kitu ukijaribu, unapata saumu, wengine wanavuna, yako inaoza. Shamba uko nayo iko na maji, lakini njaa imejaa. Una ng'ombe lakini maziwa hawatoi, na unafanya kila kitu. Stop everything. Wacha kung'ang'ana na hiyo vita.
Tafuta mzazi wako mahali yako, na kila mtu anajua mzazi wake na anapenda nini. Nitani nĩnjũĩ maitũ ona ndĩmũhete indo ciothe kabeca ũguo ahutie iko sawa ũguo na ingĩthiĩ ndamũtwarĩra no nginya ndĩrĩmũtigĩra gakiri ũũ ahu baba wakwa atanakua nĩ njũĩ ona ndehete indo ciothe kanyama geko lazima ningepeleka kanyama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na akiona kanyama hau nĩwekaga agatura mate gĩthũri, ndiũĩ nĩ kuga atĩa ũguo, lakini kuna maneno alikuwa anaongea. Wazazi, mumebeba baraka ya watoto wenu, na watoto baraka yenu iko na wazazi wenu. Tiga kũiya mũciari na mũciari ndũkaiye mwana, akikuja mpokee tu. Lakini hii tunasema ya uongo ati ndakũrathima wakati labda amekuja na anastahili kutoa kitu. Kuna ile baraka ya kuweka kwa mdomo na kuna ile ambayo inastahili utoe ki twara cuka twara mũrĩngĩti. Bwana Yesu asifiwe. Kana ũkĩgũre raba kana mũbuto, sababu kuna mambo kama hayo. Praise God. Mtu angalie mzazi wake aende anene baraka. Mwathani arokumio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shida ile ingine iko katika jamii ni indo ici tutigagĩrwo. Unajua kuna familia unaweza pata mzee ndiye anapata pesa, bibi hapati pesa, ama bibi ndiye ameajiriwa, mzee hajaajiriwa. Hapo inakuwaga ni challenge. Isipokuwa muelewane kwa nyumba, mnaweza pata matatizo chungu nzi tondu mbia ciaku ndũrenda ihutio. Wewe wabithi unaleta shida, na unajua sasa hapa nani ataambiwa? Si ni wewe? Na kama ndiye mama na mzee hana kazi, basi chukua usukani, ujue mpaka mzee anapenda anataka airtime, mnunulie. Kama hakuna nguo, nunulie mzee nguo, sababu saa hii ni wewe uko juu na pesa. Praise God. Lakini usitawale mtu kwa ajili ya pesa, umenye no ithire. Mwathani arogocwo. Na Mungu akiona pesa ndio shida yenu, ama utajiri ndio unafanya shida yenu kwa nyumba, anaweza uondoa. Mutawaliwe na umaskini mupate amani. Mutikanakinya hau andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Watu wajaliane. Praise God. Wacheni shilingi moja iwe ni shilingi ya family, mpaka watoto wasijue nũgũraga indo gũkũ. Mwathani arogocwo. Lakini unajua kuna familia unaweza ingia na ciana no ikwĩre kĩbiriti nĩ baba ũgũraga, nyama ni mami. Wanajua mpaka mipaka na nĩ moĩ kũrĩa gũkomagwo kũu. Afadhali tufiche siri zetu na tuinuane. Mwathani arogocwo. Bible inasema nyũmba ikaraga hamwe na meũrũmwe, Ngai nĩathaga kĩrathi. Kukaa pamoja na kujaliana na kufichana. Hakuna malaika, hakuna mtu aliye malaika hapa, hakuna mwanamke malaika na hakuna bibi malaika. Malaika wako mbinguni. Hapa chini tuko na udhaifu wa aina fulani, kila mtu ashikilie mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile shida ingine tuko naye katika jamii na ipigwe sana ni andũ arĩa maregaga kuoya utu kana ũigĩrĩrĩki. Mzee uko na pesa lakini fees haulipi. Mama uko na pesa lakini hata kwa nyumba watoto kununuliwa mkate, lakini nywele unaweka ya 2,000 hapa juu hadi bagi hivi haki unabeba karibu 4,000. No mwana cukuru thiri ũrĩa wĩ kũu. Eh? Watu kukataa majukumu, watu wanakataa responsibilities. Mwathani arogocwo. Huwezi nunulia mtoto nguo, lakini wewe safari ya kwenda Mombasa wiki 2 na unarudi hapa. Responsibility. Kuna siku moja nimeona baba amekasirika, akinunua sukari sanduku na inafungwa, chai warugwo akahingũra na cabi ithandũkũ agekĩra cukari agacokia hau na akahi ithuĩ tũkagũtha ndubia. Kũrĩa aciari meka ũguo gũkũ mũthiĩ mũcenjie kuburi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuchukue majukumu. Watoto hata akizaliwa wengi. Kuna mtu nimeona amepiga bibi yake. Sababu gani? Ati oya ajiaragĩra twana kũnjiarĩra kũnjiarĩra. Sasa agucha wiki. Si muko na yeye. Mtoto akikuja atarudi kwa tumbo kweli? Chukueni majukumu, watoto walelewe vizuri. Lakini wengine wanafuta wanaenda wanahama. Bibi anaitwa Gĩcagi, yeye anaenda Nairobi. Rĩu ithe wa John, John akoragwo Nairobi, mũtumia arĩ gũkũ gĩca.
Anakaa mwaka mzima, bibi yako wapi? Hey, bwana konjira kwe mundu mwĩrĩ wa mbao. Hey, watu wakae karibu na mwingine, usiende besi tano. Haleluya! We angaliaga bibi vizuri, wathaka utakuta hapo kuna kuwaga na bibi wa saa 5 na kule Nairobi kuna kuwaga na bibi wa saa 2 na mwingine wa saa 11. Ucerete Nairobi uragie mithi ĩno nĩ yao, ũkerwo ciria nyingĩ ndirenda gũkũ. He bai na we baba Shiro iratũ ici no wĩkagĩra na nĩ pamu. We maswali hapa sita. Nairobi ni kwa watu wengi, wageni ni wengi hapa. Na wewe inukaga icagi mũbuto no wakwa. Tondũ kwĩna mũthako wa kũrĩha nĩ hiyo ni shida moja. Watu wamekataa kuchukua majukumu, familia inataka ikae pamoja. Praise God. Mpaka Bible inasema mwanake angĩhikania mwaka ũmwe ũtathiĩte na ĩkorwo arĩ mũjeshi nĩ ambe acoke mũciĩ maikaranie na mũtumia wake ona angĩkorwo akĩte nyũmba njerũ ambe aikare yo ndakanegwo athiĩ ita-inĩ akore nĩ kwaingĩrwo nĩ mũndũ. Ha, Bwana Yesu asifiwe. Familia nyingi zimeanguka kwa hiyo ati ni kazi. Baba Shiro anaenda Qatar miaka 2.5 anaacha bibi yake hapa na akahoria thimu. Siku ile atakuja oragie he, ama kama mwingine alikuwa anakunywa kilabu kule Ndaragwa. Unajua mtu akiwa mlevi hana break ya mdomo, anaambia mzee mwenzake, "Ah, rĩu wĩra wagĩire Nairobi rĩ mithio ya yerũ rĩ kata ndiragũrĩte ona iratũ iria cina ciko waku rĩ katarĩ ndiragũrĩte." Ehe. Na iria arerwo rĩ nĩma ciĩkuo. Akienda nyumbani anauliza, na hii ilitoka wapi? Ah, si nilinunua. Wanaendelea hiyo kwa wiki moja kwa kilabu. Siku moja huyo mtu amefanya madharau huko usiku, watu wanauana. Ni kwa sababu gani? Kuna mtu amekataa kuchukua majukumu. Kaba ũgũrage raba ũrĩa wa 180 akorwo kĩratũ kĩa 500 gĩtikũhoteke, ngũra cuka ũrĩa wa 50 akorwo nguo ya 600 hatirĩ nginya kuonekanage aimĩra na cuka ũguo nĩ ndagũrĩte cuka ũrĩkũ. Ĩĩ. Kapchawa ĩrĩa nĩ yakwa nĩ ya 30 bob no nĩ ndagũrĩ na mkiona nguo mpya mpya kwa nyumba ulizaga imetoka. Ĩĩ. Haleluya. Kazi ingine ambayo inaleta shida sana ni wale watu ambao wako na familia zimelaliwa na ulevi. Zimelaliwa na nini? Ngai ndĩmwĩre njohi ĩ kĩhumo. Pombe mkiona imelalia familia, kuna chanzo cha hiyo, ishughulikiwe hapa kwa madhabahu. Praise God. Wewe kuja kwanza, ninajua mama Joy yako hapa, hiyo jina uangalie sana, useme wewe wa njohi tio wanywaga.